Naam, mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan umetamatika hapa kwa Young Africans kupoteza mchezo kwa magoli 2-0. Tunaungana na Karin aeleze namna gani ambavyo ameutazama mchezo, pengine anazungumza nini kile ambacho amekitazama kwa namna ambavyo Young Africans wameizoea na namna gani ambavyo Young Africans ilivyokuwa inacheza na hii leo utofauti uko wapi? Karin, mambo vipi?
Poa sana.
Natumaini umeitazama vyema Young Africans kwa namna ambavyo inacheza. Pengine tuanze kwanza kuimulika performance ya Young Africans jumla.
Kwanza tunatakiwa tumuongelee Ramovic kwanza alivyokuwa. Tunamuona Ramovic amekuja kuintroduce mfumo kwa Young Africa 4-3-2-1 ambao tunajua ni mfumo pendwa kwa makocha wengi. Ni mfumo ambao unafanya timu iwe solid. Tukiangalia mfumo kuanzia zone making, offensive, defense bado wanakuwa ni makini. Tunamuona kabisa Ibenge alishuka dimbani, ni mchezo wake ule ule. Ameshuka dimbani kwa kujilinda. Akipata nafasi ya kushambulia alikuwa anatumia wings line zake. Tukiangalia zone ya viungo alikuwa na viungo wakabaji. Kiungo mshambuliaji alikuwa ni mmoja tu aliyoweza kufunga goli. The rest walikuwa ni wakabaji. Na Young Africa wamefanikiwa kumiliki mpira, lakini Ibenge amefanikiwa kumiliki matokeo kutokana na aina waliokuwa wanacheza. Young Africa walikuwa wanakaba viungo katikati, lakini wakasahau wings line anazotumia Ibenge ni wings line zenye kusplit na zina speed. Anaweza akapanda akashuka kukaba. Ndio matokeo ambayo yametokea, ameweza kuwini mchezo kwa aina hiyo, lakini kwa Young Africa wamepoteza tu makini. Ukiangalia watu walio create chances nyingi, lakini zilikuwa ni shoot off target, ilikuwa ni Young Africa wameweza ku create chance nyingi sana, lakini wakifika kwenye ending product ni shoot off target. Kwa mimi mchezo ulikuwa ni mzuri, Ibenge ameweza kuwazidi akili kutokana na mbinu aliyoshuka nao.
Young Africans wakati inaanza kunolewa na kocha Nabi na mara mwisho ndio walikutana na Al Hilal.
Walitoka 1-1.
Walitoka 1-1 na kule wakafungwa wakatolewa kwa moja. Lakini ukiangalia Young Africans hii leo ni kama inaanza kucheza kama ambavyo Nabi alianza nayo na process, mwisho wa siku matokeo wanapata timu pinzani kwa maana ya objective football. Ndivyo ambavyo Young Africans tuliizoea misimu hii miwili. Hii leo tunaweza tukasema Young Africans inaanza kujitafuta kama ambavyo ilikuwa alianza nao kocha Nabi, kwa maana ya kocha mpya ambavyo anaanza kuifundisha.
Yeah. Kocha mpya anaanza kujitafuta kutokana kwamba ametakuwa ameshaachiwa mafaili ya Gamondi na tunaona ameshuka na wale wale players ambao wamewaacha Gamondi, na ukisema akiendelea kujitafuta huku unaenda kurudiana na Ibenge kwake, wakati kwako amekuja na mfumo wa kujilinda na ameweza kupata matokeo. Kwake anaweza akashuka na mfumo wa kushambulia. Ni vigumu Young Africa kupata matokeo kwa Ibenge kutokana na aina mfumo ambao anacheza. Leo ameweza kucheza kwa kuzuia na akapata matokeo. Kule akienda kucheza kwa kufunguka, Young Africa wanashuka na mfumo gani ili uweze kumwadhibu Ibenge? Ni ngumu. Ibenge bado amekuwa ni creativity coach.
Lakini wengi wameanza kuzungumzia eneo la ushambuliaji. Kwako eneo la ushambuliaji umeridhishwa nao kiasi gani?
Young Africa toka wanaanza ligi tunaona eneo la ushambuliaji likiwa lina shida na magoli mengi yametengenezwa na viungo, lakini kwenye eneo la striker ni ngumu. Tunamwongelea mtu kama Prince Dube. Prince Dube ni typical striker, nikiwa namaanisha ni wale mastriker wa zamani. Ni kwamba mimi nakaa kwenye position yangu namba 10 wangu anidondoshee mipira. Lakini leo hii Prince Dube ana switch kucheza kama wings line. Anacheza kama winga, anarudi kwenye zone yake ya kuscore. Mipira mingi ikitumwa, Dube hayupo kwenye box lake. Tunaenda kusema ni striker wa box to box. Lakini leo tunamuona bado kazi inampalia. Ndio maana tunaona Young Africa ina struggle sana kupata idadi ya matokeo. Kupata matokeo positive kwenye mchezo husika bado ina struggle. Ni wao sasa, ni wakati sahihi wa wao kuangalia ni aina gani ya striker ambaye tunatakiwa tumchezeshe. Labda tuiwe namba 9 tucheze na ma wings line pamoja na namba 10 wawili au nini ili wapate matokeo. Lakini wakiwa wanacheza hivi kutegemea striker, alafu idadi ya magoli inatoka kwa viungo wao, bado itakuwa ni ngumu kwao.
Tuseme bado kuna namna ambavyo tuanze Young Africans waamini mastriker walionao kwa vile ambavyo ya kubadilisha kufanya rotation ya mastriker, ama tayari tumeshalizishwa na kile ambacho kimeoneshana kimechooneshwa na mastriker hawa, au watafute striker mwingine?
Kocha tumuone Ramovic anawasoma vipi, kwa sababu tunajua kila kocha lazima awasome kila mchezaji aliyokuwa naye kwenye kikosi chake, atawasoma vipi. Lakini kwa mchezo wa leo tunamuona uhitaji wa Jean Baleke Otos ulikuwa unahitajika. Ni kati ya mastriker ambao wana nguvu na wana maamuzi kwenye box au nje ya box. Lakini Dube ni striker ambaye akipewa ubavu tumeona Akiwa kwenye box mara zote akiwa akidondoka akimlilia referee. Lakini Baleke ni kati ya mastreka ambayo ana power akiwa kwenye zone ya kuscore na ana maamuzi. Kama hawezi kuscore atapiga vipi pasi kumwendea mtu mwingine, lakini tunaona tofauti kwa Dube leo.
Ni mara chache sana kumuona Ibrahim Abdullah Bacca kufanya makosa kama ambao tumeliona leo alilofanya. Pengine quality ya wachezaji wa Al Hilal ndio ambacho wamekifanya kusababisha kile ambacho amekionyesha leo Abdullah Ibrahim Bacca.
Kile kilikuwa ni sahihi kumwadhibu Diarra kutokana na kufeli kwa Bacca, lakini pia ni makosa ya mabeki wenyewe kupoteza umakini. Kocha amekuja na mfumo wa 4-3-2-1 akiwa anaamini kwenye zoni yake ya mabeki wanne kutakuwa na backup ya beki endapo beki atakuwa kapitwa na mpira. Tunamwona Bacca ni mzuri kwa 1v1, lakini Bacca akipitwa ni hatari kwenye goli lao. Lakini tunaona wakati Bacca akicheza 1v1 na yule mchezaji Adamu, hapakuwa na backup ya beki nyuma. Wote walikuwa wanaangalia motion ya mpira unavyoendelea. Ndio maana tukaona ikawa ni ngumu kwa Diarra kwenda kuuzuia ule mpira. Lakini kama Bacca alikuwa anaenda kukava ule mpira, kungekuwa na backup ya beki nyuma, isingekuwa ngumu yeye kufungwa.
Tuende tuangalie mchezo huu kwa hatua ya makundi. Unakuwa ni mchezo ambao sio mzuri kama ambavyo tunajua kwenye michuano ya mtoano na hatua ya makundi. Kutengeneza nafasi ama kupata matokeo kwenye kiwanja cha nyumbani ni kitu ambacho kinazingatiwa sana. Hii leo Young Africans amepoteza kwenye kiwanja cha nyumbani. Pengine ni ishara kwa Young Africans?
Narudia, Ibenge siku zote anacheza away akiwa na mfumo wa kujilinda. Lakini leo Young Africa wameweza kulindwa na Ibenge na yeye ameweza kuown matokeo. Akienda kwake hawezi kucheza na mfumo huo wa kulinda matokeo. Ni kati ya makocha ambao nyumbani wanashambulia zaidi akiwa ugenini. Leo ameweza yeye kaamua kucheza na mfumo wa kukaba na amepata matokeo kwake, na kuhakikishia hawezi kucheza na mfumo wa kukaba. Ni kati ya makocha ambao sio waoga kutokana na idadi ya magoli au matokeo anayopata away. Tunaona wakati yuko former coach wa Yanga Nabi hapa waliweza kutoka moja moja, goli likifungwa na Fiston Kalala Mayele. Baadaye Al Hilal waliweza kuchomoa nyumbani wakaenda kutoka. Kwa hiyo Ibenge mimi kwangu naweza kusema ni super coach.
Na kwa namna ambavyo tumeona matokeo hii leo, maana yake Young Africans kadondosha alama 3 kwenye kundi. Inaweza ikapoteza chochote kwa malengo yake?
Kosa lazima matokeo ya leo yapeleke pressure kwa kocha, yapeleke pressure kwa wachezaji. Na mashabiki wa Young Africa wasipokuwa watulivu katika kipindi hiki, kocha wanatakiwa wao wawe watulivu ili pressure isizidi kuwa kubwa kwa wachezaji. Young Africa ana 90% ya kwenda kupoteza mchezo akiwa kwenye ardhi ya Ibenge.
Nikushukuru.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.